Daughter Kimberly ana live the best life. Hata wewe mwenyewe huwezi ishi, mbwa wewe, ghasia ya mwanamke kumamako. This is an innocent baby girl, unakuja kuniambia hapa hatuchangi hivyo. Hata una adabu, mwanaharamu, mtoto wa malaya wewe, motherfucker. Niwaletee, ngoja niwaletee pesa ya watoto wangu naenda kuwafanyia shopping. Wait, ndio utanijua mimi chizi.
Ah, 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 hapana, hapana, auntie,
Ah, auntie, auntie, auntie,
Naleta,
hapana,
auntie, auntie.
wasiniletee mimi, sina haja na mchango
hapana. Ah, ah, ah,
No, no, auntie, tulia, auntie,
mama zao.
ah, ah, ah.
tulia. Auntie, tulia, please.
No, auntie, no. No, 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 no.
Auntie, tulia.
Ah, ah, no. Wacha.
Kipi summitu huyo Sudo huyo? Auntie, please tulia.
Auntie, nimesha mute
Huyo Sudo usiongea hata na
Lazima niwaletea pesa ya shopping ya watoto for Christmas kumama zenyu nyinyi, msiniletee.
nikamblock. Auntie. Ah, ah.
Hello good people, karibuni sana guys. Huyo anaitwa Auntie Mwakio and guys, she's not the mother of Ezekiel Otuoma baby. Guys, this is so heartbreaking guys, I can't imagine naona hii life ya Aunt Mwakio at this moment, at this time. Recho Otuoma anaomboleza hata kutoka Otuoma akufe 24 hours hazijaisha, and this woman Aunt Mwakio anafungua live kumtukana Recho. Guys, kuna watu wenye hawana huruma, kuna watu wenye hawana utu, kuna watu wenye wanaongozwa ama shetani aliwaingililia kitambo na akajenga boma kubwa sana kwa maisha yao. Guys, I feel so pain. I feel a lot of pain kuona huu mwanamke anajiita yeye ni mama ya Timbari, that is mtoto wa Otuoma. Acheni niwaambie guys, unajua Otuoma, watu wenye hawajui, Otuoma alikuwa na watoto, si mtoto mmoja, ni watoto. And for long time hatukuwa tunajua kuwa Otuoma alikuwa na watoto. So ile time yenye kwa mtandao ilikuja kujulikana Otuoma ako na watoto, baby mama mmoja alikuwa anaomba msaada na alikuwa anamuomba Recho Otuoma msaada amsaidie apeleke mtoto shule. Mind you, anaomba Recho msaada na ujue Recho Otuoma hafanyi kazi, okay? Recho ni sasa ni bibi ya Otuoma, okay? Recho ndio anatekia Otuoma care. Pesa yote yenye Recho anapata ni msaada kutoka kwa watu, atekia Otuoma care, okay? Huyu mtoto Tibari ako na mama yake na mama yake uko uhai. Ile time Recho alikuwa anasumbuka na ana struggle na life na Otuoma, ye mwenyewe hajai kuja kwa Recho kumwambia acha nikusaidie. But ile time wanataka msaada wanakuja kwa mtandao na kumwanika Recho. So guys, hiyo kitu mkisikia huu mwanamke anaongea hapo ni juu that time hiyo drama ilitokezea kuwa Otuoma ako na watoto na huyo mtoto alikuwa anaomba usaidizi na Recho hakumsaidia cause Recho alisema mimi sina msaada, sina pesa. And guys, acheni niwaambie mambo zingine hata kurekodi na kuanga very very important. So hiyo ukiangalia kwa hiyo conversation ya Recho Otuoma na the baby mama, Recho alimwambia kuwa mimi sina, na akamuuliza kama unaweza kuwa umeongea maybe na familia ya Otuoma, maybe kama wako na kitu maybe wanaweza wakakusaidia. Hivyo ndivyo Recho alisema. And for me, I trust Recho cause this girl, amejaribu juu chini, amejaribu juu chini ku make sure Otuoma anakaa vizuri, anakula vizuri, anaishi mahali pasafi, maisha mazuri, life. Let me tell you, hata kama Otuoma alikuwa mgonjwa, najua tu alikuwa anafurahia cause Recho amemtakia a very very good care. And guys, saa hizi naona mwanamke kama huyu akisema ati kuwa Recho alimuua bwanake, ati Recho alimuacha bwanake kwa nyumba. Guys, Otuoma alikuwa kwa party. Recho Otuoma alitoka na Otuoma wakaenda, mimi nilikuwa kwa hiyo live wakiwa na Obidan, Hannah Benta akakuja pale, kulikuwa na wanawake wengine hapo siwajui, na waka celebrate birthday party vizuri tena sana guys. Hata mkiona hizi picha zenye mnaona hapa, that was yesterday.
Recho wakiwa kwa birthday party, na pia kuna maua Recho alipewa na sijui guys, unajua mambo zingine watu wafuatiliange mambo zingine, si kukuongea tu na kuropokwa. Recho alipewa maua na Otuoma. Maua ilikuwa very very smart na pia ilikuwa na kadi. Hiyo kadi ikakuwa imepotea. Kuna mahali walikuwa hiyo kadi iliachwa. So Otuoma, watu wenye wanasema ati Otuoma alikuwa ameachwa kwa nyumba, shame on you. Videos they are all over. Guys, na wacheni niwaambie, let me tell you, mambo zingine huwa zina happen na sababu. Otuoma alikufa tu ile siku Recho ako na birthday party na walikuwa na watu kwao nyumbani. Kama hakungekuwa na mtu, saizi watu wengine wangekuwa wanasema Recho alimuua Otuoma. Okay? Watu wenye tu wamekuwa wakiongea wakisema Recho anatafuta pesa na Otuoma, in this time loud wangekuwa wakisema Recho ameua Otuoma. Nao tena wametwist. Wanasema ati Recho alimwacha Otuoma. Hakumwacha, walikuwa na yeye. Okay? Na wakaenda na Recho akasema mimi nikirudi nyumbani I have to make sure Otuoma amelala vizuri na amekula ndio niingie life. Okay? Aingie life, yani as in ile life ya kukuja kugiftiwa, kulikuwa na life match ya Recho ya birthday party. Alafu sasa huyu mwanamke anakuja kusema ati Otuoma aliachwa kwa nyumba. Guys, you know it's very sad. Watu hawana huruma. Huyu mwanamke anaongea hivyo cause alimchukua ule Tibari. Sasa huyu mtoto wa Otuoma, hiyo time sasa venye Recho alisema yeye hana pesa, huyu mama akasema mimi nitamchukua and I will take care of this baby. Akasema yani atampatia love na atamchukua, amemchukua kama Auntie Mwakio. Akasema atamchukua kama wake. Ndio unasikia kuna mahali anakasirika anasema acheni niende nitoe pesa, niwaonyeshe pesa zote zenye niko nazo za kugiftia hawa watoto. Na wa gift, mimi niko na pesa, niko na pesa sana. Na kwanza umesikia venye amesema hiyo mazishi lazima aende. Amesema nguo anatoa Nigeria ya kufika kwa hiyo mazishi ya Otuoma. Lakini for sure sometimes achana na sometimes hakuna kitu poa kama kupatia mtu time a heal, kupatia mtu time. You know guys, acha, unajua huyu mwanamke ni mdomo tu ako nayo. Huyu hajawahi kufiwa. Ukimuona hivyo hajawahi, lakini ile siku atapata msiba hivi, from that moment sidhani kwa maisha yake atakuja wahi kuongelelea mtu mwenye ako in pain. Cause let me tell you guys, hata kama Otuoma alikuwa mgonjwa, Recho alikuwa anampenda. Cause alikuwa ako na yeye pale anamtekea care, alikuwa na love mingi sana kwa Otuoma. Guys, it's very very sad. And watu wengine kama Peter Kioi, shame on you, shame on you guys, cause nyinyi hamjawahi pata mtu mwenye amekufa like nani Peter Kioi, juzi hapa mmetudanganya mkatuambia ati mtoto amekufa, ukakuja hapo kwa live ukaanza kujiririsha. Saa hizo mnajua mmepanga na huo mwanamke wako, mmepanga vizuri vyenye mtadanganya watu mtoto amekufa ndio mpewe pesa. Saa hizo uko hapo unasema ati Recho ni kitega uchumi. It's very sad. It's very very sad. So guys, mambo leo haijakuwa mazuri. Yani imekuwa huzuni sana. And nimeona watu wengi sana pale wamemwishia Recho condolences, TikTokers wengi sana, akina Prince Mwiti, akina Nyakwar Janeko, yani wa TikTokers wengi sana, yani kila TikToker. Amesema Otuoma rest in peace, and for me too I say may he rest in peace. Mungu akuwe pamoja na Recho. Huu ni wakati mgumu, huu ni wakati watu tafadhali tumpatie nafasi yake aliye Amon bwanake, cause alikuwa anampenda. Let me tell you, Recho alikuwa anapenda bwanake. Si watu wengi, hata kama uko na pesa hapo milioni, ati you'll be able to take good care of someone. It's not easy. So mi nasema au mababy mamas, kama wanakuja wakuje na heshima. Hakuna yani kitu muhimu kwa hii dunia ni heshima. Wakuje na heshima, wajue Recho amepoteza mtu mwenye amekaa naye pale kwa miaka, each and every day anamuona.
Each and every day anampeleka kwa choo, anamfulia, anamfanyia kila kitu kama mtoto. Tafadhalini kuweni na heshima kwa Recho. Anyway guys, mi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye, take care.